Yuboxtv.
Nipo katika mtaa wa Kaluta, mtaa ambao unapatikana hapa wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Mtaa huu maarufu kwa jina la Makoroboi. Moja kati ya mambo yamekuwa makubwa katika eneo hili ni kuhusiana na kuwaka moto kwa ghorofa moja katika eneo hili ambapo mali za wafanyabiashara zimeteketea katika sehemu hii. Ingawa jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejitahidi kadiri liwezavyo kuhakikisha linapunguza hasara ambazo zimewapata wafanyabiashara hao. Si hivyo tu, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Bi Amina Makilagi amefika eneo hili kuzungumza na wafanyabiashara, ambapo amezidi kuwatia moyo na kueleza hatua za serikali ambazo watazidi kuhakikisha ili matukio kama haya yaweze kupungua. Mimi naitwa Abdulshakur Mrisho na hii ni Yuboxtv. Salia nasi Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Yuboxtv, lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Naitwa Superintendent of Fire Kamila Laban, ni kaimu kamanda wa Zimamoto mkoa wa Mwanza. Kwa ujumla ni kwamba tulipopokea taarifa ya tukio la moto mtaa wa Rwagasore, gari lilitoka namba 1 kutoka Nyamagana na lilifika kwa wakati, na baadaye limekuja gari kutoka Ilemela, na baadaye tukaagiza gari kutoka uwanja wa ndege kama mnaloliona liko nyuma hapa bado, lakini tumepata gari pia kutoka Jeshi la Wananchi la Wananchi wa Tanzania MTC Boza kwa ajili ya kuongeza maji kwenye magari yetu, lakini na boza lingine limetokea Mwauwasa, na vyumba vilivyoanzisha kule juu ambavyo kimsingi vimeungua vikubwa ni vitatu na store moja ndogo, na vitu vilivyokuwa vinaungua ni vitu vyenye asili ya plastiki, kwa maana kuna yale maputo wanaochezea watoto, kuna machupa ambayo yametengenezwa kwa hali ya plastiki. Kwa hivyo moto ule ndio maana mlikuwa mnaona mkubwa, kwa sababu plastiki pia ni sehemu ya gesi, kwa hiyo inawaka kwa haraka na inawaka kwa ukubwa sana. Na kwa mantiki hiyo sasa askari wameendelea kupambana nao moto huo na kuudhibiti, haujahama, na hata sasa tunavyozungumza moto huo umeshazimika. Kinachofanyika kule juu, kwa sababu plastiki unapozima kilicho juu, chini yake kinakuwa bado kina joto, kinaendelea kuwaka. Kwa hiyo sasa hivi askari wako kule wanatumia huku kutoa vya juu na kuzima vya chini mpaka pale tutakapomaliza mpaka chini tuhakikishe pamekuwa salama kabisa. Kwa ujumla hali sasa ni salama na ni shwari. Wakazi wa jirani na jengo hili linaloungua wawe na amani. Tumedhibiti na moto hautahama tena na tayari umeshazimwa. Tunachofanya ni upoozaji na tayari shughuli zinaendelea vizuri. Katika swala la uzimaji moto, changamoto ni kwamba kwanza moto unapoanza, taarifa inatakiwa itolewe mapema sana, ili kwamba moto tuukute bado haujahama, kwa sababu chumba kimoja kinaweza kikachukua kwa vyumba ambavyo vinabeba plastiki ni chini ya dakika 5 moto unaweza kuwa umehama kwenda chumba kingine. Kwa hivyo hata gari hilo toka kituoni limechukua chini ya dakika 5 kufika hapa.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba kuna moto unawaka katika hili jengo la ambalo liko hapa mtaa wa Kaluta na Rwagasore, na baada ya kupata taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi tulituma askari wetu kwa ajili ya kuja kuweka hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasore. Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia wa mambo ya umeme. Kwa hiyo mara moja vyombo vyote viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa hapo kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tumemfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine mifano ya wanasesere vya kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndiko ulikoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini sambamba na hivyo maduka mengine ambayo alikuwa amezunguka ndani ya hili jengo pia kwa upande wa chini, chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wameweza kutoa mali zao ambazo hazikuteketea na moto.
Lakini kimsingi ni kwamba mali zote zilizokuwa juu kama mnavyoona, idadi kiasi kikubwa cha mali kimeungua. Tumejitahidi kumtafuta huyu mama ambaye anamiliki store ya juu huko, ambaye kwa jina anaitwa Mama Riziki. Tumefahamu kwa jina moja tu la Mama Riziki, ambaye sasa hivi haonekani kwenye hili eneo, na bado tunafuatilia kwa kushirikiana na familia yake kuona amekwenda wapi. Pengine amepata mshtuko kutokana na hili ambalo limetokea, lakini jeshi la polisi litaendelea kumtafuta ili kuona usalama wake ukoje huko alikoenda. Lakini mpaka sasa hatuna mtu yoyote aliyepoteza maisha au aliyejeruhiwa kutokana na moto huu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 vyombo vya usalama kwa namna walivyodhibiti moto huu ili usitandae katika wilaya yetu ya Nyamagana na mkoa wetu wa Mwanza. Lakini kipekee kwa dhati kabisa moyo wangu niwashukuru wananchi wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia kuhakikisha wanaudhibiti moto huu katika eneo letu. Ninaomba tuendelee hivyo kuhakikisha tunashikamana, pasitokee janga lingine watu wakabakia nyuma. Tuendelee kushikana hivi kwa sababu kama ambavyo kauli yetu inasema umoja wetu ndio ushindi wetu. Tuendelee kufanya hivyo hivyo. Lakini nitoe rai, niwape pole hao waliopatwa na majanga ya kuunguliwa na moto. Nawapa pole sana kwa tukio hili kubwa lililowapata. Tuna imani vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kubaini vyombo kwa kubaini moto umetokana na kitu gani. Na hapa niwaelekeze kabisa vyombo vyote vya uchunguzi ikiwemo jeshi la polisi, TAKUKURU na vyombo vingine vya zimamoto na vyombo vyote vinavyohusika na majanga mfanye uchunguzi wa haraka ili kubaini chanzo cha moto na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujilinda na majanga ya kujikinga na majanga ya moto yanapotokea, na hasa katika siku za mchana na hata usiku majanga yanapowapata. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ya kipekee na nyinyi ambavyo mmekuwa ni sehemu ya kutupa habari, kwa sababu mimi nakumbuka mtu wa kwanza aliyetupa taarifa juu ya janga la moto alikuwa ni mwanahabari. Nataka niwapongeze sana wanahabari wa Mwanza, nyinyi ni wanahabari wa kuigwa kwa waandishi wengine katika nchi yetu ya Tanzania. Kalamu zenu na vyombo vyenu mmekuwa mkimulika na kuandika katika mambo mazuri.
Tulianza kuona moshi katika upande wa store, ambao store ziko juu ya gorofa. Baada ya moshi, mara moto kaanza kuwaka. Lakini baada ya moto kuwaka, sisi tulikuwa bize kusovu vitu vyetu, hatukuwa tena na muda wa kusumbuka na moto. Baadhi ya viongozi wetu hapa wakapiga simu fire, zimamoto wakaja. Kwa kweli wamewahi zimamoto, wamekuja kwa muda. Lakini tatizo zimamoto hawana vifaa. Laiti kwamba angekuwa na vifaa, huu moto angekuwa ameuzima kwa wakati na wala usingesumbua. Vifaa ni duni. Zimamoto pipe ndizo zinazoleta shida, pipe. Maji wamekuja na maji, lakini pipe ni mbovu, hazisukumi maji.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.